Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Michuano ya kimataifa. Yani huko wanapata cheche huko anasema ya Yanga hii sijui tupeleke Manchester, yani kwenye mechi ya Jumapili. Yani nasikia kafu anataka kugaili huko, maana ile pila nimepeleka huko ndani. Pila pala katakatumba mama mama. Nasikia kafu huko tayari, nasikia wamepeleka kama Yanga itabidi tuwapelekee Manchester, Arsenal, Barcelona. Yeyote tunasema come back Benjamin Mkapa baba kibaba. Kuna makaburi pale. Kuna makaburi mengi pale. Kuna la Simba, kuna la Bamako, la sijui la TP Mazembe. Tena ile la Bamako nasikia hata udongo nimeshipinda leo wakati natoka Gongo la Mboto. Halijashuka hata udongo. Sasa naona anakuja muda mwafaka huyu. Atakuta mweza ule udongo bado umejaa pale. Nitamwambia vipi, naona unataka kukaa ubavuni hapa sasa mwenzako nilimkimbia futi 3. Sasa chague wewe unataka nikuongeze au nikunyanyue kidogo kidogo uone mbingu. Achague yeye mwenyewe. Haki yake nitamgaragaza yule, atanieleza ni kwa nini jogoo uva penzi miaka yake. Baba mimi narudi zangu na Jumapafai ndugu yangu eh.
Bwana, bila Mayele goli 3.
Kama nilivyokueleza, unajua Yanga tangia GSM, yani tangia waanze kusajili. Unajua sisi kwamba usajili wetu tunaangalia kwanza mchezaji yupo kwenye timu ya taifa. Mimi sio kama wale simbilisi. Wale simbilisi wakishaona mtu amevaa kaptula ndefu na socks ndefu unajua mchezaji huyu. Lakini mimi naangalia mtu anaitwa kwenye timu ya taifa. Kama unavyoona Aziz Ki kaitwa kwenye timu ya taifa, Mayele kaitwa kwenye timu ya taifa. Sasa wale wenzangu aloitwa kwenye timu ya taifa nani? Zaidi na Baleke mwenyewe nasikia huko wanamsifia huko, kapiga afiwa huko. Wale wafiwa kule wanasikitika huko. Wanasema huyu Mungu atamlani na Mungu atamlani kweli kweli. Yani hata 40 bado maskini wa Mungu unaenda unamkandamiza kwenye unaenda unampiga dhambi kwa kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo amemuonea.
Kama onea bwana, kwani tarehe 16 mwezi wa 4 mbali. Si kesho kutwa hapa nitamchangamkia. Mtibwa wasiwe na wasiwasi. Madhambi waliowatendea watoto wa Mudi jana tutakwenda kuyalipa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4. Baba lazima nimpige na kitu kinaitwa hii, unaona hii inaitwa furufunzi. Baba achague mwenyewe. Yani yule. Angalia mimi ninavyocheza. Mimi ninavyocheza magoli yakipatikana. Angalia kocha Nabi. Utakutana anarekebisha tai tu. Unakuta anafunga funga vifungo tu. Eh bwana, umemwona yule kocha wa watoto wa Mudi akipata goli. Akiona goli limeingia mpaka anataka kuvua tabukta. Yani haamini kwamba goli limeingia au la, unaona bana. Kwa yule mwezi wa 4 mimi kazi anayo yule, mimi nikwambia nitamnyoa mpaka unywele siku hiyo. Namtaka hata kesho mwezi wa 4 naona mbali mimi ndugu yangu.
Hivi kwa Yanga hii bwana Morrison hajarudi na amesimama sasa yupo tayari muda wote. Unamtabiria nini kwenye mechi hizi?
Sasa wewe unaona, hebu sio Morrison tu, mpaka yule mwingine Mzanzibari aliyopanda boti siku mbili anajivaa anatulingia sisi. Yeye mwenyewe kule nasikia anaona aibu. Nasikia kaenda kuomba, kaenda Maka kaenda kuomba radhi jamani, anaenda kukutubu dhambi zake. Kwa sababu unakuja unasema kwamba unataka kuondoka, afu kiangalia wananchi huko wanashinda migoli kama yote. Watu wanapiga 3G, watu wanapiga 2GB, watu wanapiga C form 4, watu form 6. Wewe bado tu hujarudi keo bado tu. Wewe unaona ni gani? Hebu piga mahesabu. Nimemlakachua. Hapa Fiston Kalala Mayele mimi namuitaga Benzema Kongo hayupo. Sasa leo umemwona Mzize mnyalo mwenzangu yule? Yule anaitwa Marcelo mtupu ndugu yangu. Hebu unamuonaje Marcelo? Unamuonaje yule Mzize? Yule Marcelo mtupu yani ukinapomuona pale. Kwa ndugu yangu hao wote ambao wanatulingia Yanga, naomba rudi kambini haraka sana. Yanga ya moto hata ukiwa huko Morrison mwenyewe atakuwa anashangilia, Feitoto huko anashangilia. Anasema la la la, roho yangu inaniumia. Muda wowote watarudi hapa baba mzungule, kabla msimu huu haujaisha utakuta wote Kaubaki, huyu Morrison, huyu na Feito, wote watarudi hapa Kaubaki kuja kushirikiana kuendelea kuwatia maumivu hao akina Simbilisi. Maana nasikia wanaumia kweli kweli, maana sasa hata kishinda utasikia tunafukuza mwizi kimya kimya. Baba mwizi huyu sasa niwaambie, amekuja na style kwamba anakwenda kwenye kona speed 180 kwenye kona analala sha. Sasa ukifuata, eh bwana, fuata umie. Ukifuata fuata ufe. Eh bwana, speed hii mimi jamani, ubingwa ni peni TFF, mbona mnanonia gere, mnasubiria nini? Au nije nilidunde dunde lo toto lenu ndo mtanikabidhi? Kaubaki tugeni kombe letu jamani. Kwa raha zetu.
Bwana, hujapata jezi 5000 ile zozozo za bei sasa hivi. Wanasema kwamba stores zimekaa sana, labda pengine wanawacheka huko pembeni.
Nani hao?